Dube asicheze aanze Mzize. Lakini ukikaa kwenye fact, Dube huwezi ukamweka nje kwenye kikosi cha Yanga akaanza Mzize. Maybe Jean Baleke kama na yeye angekuwa na ile fitness ya mechi nyingi. Yanga mimi nimempa 90, Simba 65, 75.
90.
Yanga 90.
Manake hiyo tambua kabisa siku ya Jumamosi hapo Yanga atakuwa katika uwanja wa Amani Complex kuweza kumenyana na CBE. Jicho la kiuchambuzi Bwana Ismail, mpaka sasa hivi Yanga Africa tunatambua mechi ya kwanza makosa makosa mengi yametokea, mpaka watu wakaenda mbali wakasema labda ni uchovu wa maanake, tukiangalia mechi ile na kama siku mbili watu wametoka katika mashindano ya qualify kwenda CAF. Tunaweza kusema labda ilikuwa ni sababu kubwa wachezaji kuchoka au ilikuwa ni tu Yanga walikuwa hawajakaa katika kiwanja cha mazoezi labda kwa muda mrefu sana, walikuwa tunajua wachezaji walikuwa katika international break.
Kwanza unajua mpinzani unayecheza naye pia kuna muda anaamua ubora wako wewe. Ukikimbizwa na mtu ambaye ana mbio chache, uwezo wako wa kukimbia pia unaenda hivyo hivyo. Ila ukikimbizwa na mtu ambaye anakuja kweli kweli, hata uwezo wako wa kukimbia unakuwa unaenda. CBE sio kipimo halisi cha Yanga. Yaani CBE ukiwatazama afu ukaenda ukamtazama Yanga, ni vitu viwili tofauti kabisa, ni klasi, usajili, ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Yaani wale ukatazama walikuwa wanacheza kama academy, wachezaji wa academy si unawajua wanapiga pasi, wana enjoy kupiga pasi, lakini hawana uwezo wa kuwafungua Yanga. Ndio maana uliona Yanga akakosa nafasi nyingi kweli kweli, lakini at the end of the day aliondoka na ushindi. Kwa ipo hivi. Ile sio mechi ambayo tutegemee Yanga kutoka. Simba na asilimia kama 60. Young Africans tunampa, mimi nampa asilimia 90.
90.
There is no way Yanga anaweza katolewa na CBE. Mpira najua unadunda.
Ndio.
Lakini there is no way, hakuna namna yoyote CBE anaweza kaja akapata ushindi kwenye ardhi ya Tanzania hii. Hasa tayari Yanga anaongoza kwa goli moja. Kukosa kwa Prince Dube, yule ndo Prince Dube ambaye tunamjua always, yule ndo yuko vile vile. Tofauti ni moja. Wakati yuko Azam tulikuwa tunamtazama kwenye mechi labda kucheza na Simba, wakicheza na Yanga, na hizo mechi mbili zina tension tofauti. Lakini ni watu wachache sana ambao walikuwa wanamtazama Dube labda Azam wakicheza na Namungo, Azam akicheza na Mashujaa, akicheza na nani, nafasi anapataga nyingi lakini anakosaga nyingi vile vile. Na nadhani pia hata ubora wa mshambuliaji ni kupata hizo nafasi. Kuna striker mkimweka pale, hizo hizo nafasi ambazo Dube kakosa yeye hatozipata kabisa. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukamjaji Dube kwamba kakosa nafasi nyingi sana atoke afanye nini. Hapana, yule bado ni mchezaji mzuri. Nafasi aliipata, alipata nafasi kama 4 hivi akaitumia moja, na kwa mchezaji pia inakuwa inamjenga pia, sababu kama ulipata nafasi ya kuwa unamtazama kila baada ya kukosa, unajua huyu mchezaji ni mature. Akikosa Mzize unamwona anainamisha kichwa chini, anajilaumu sana, lakini yeye akikosa anaona okay fine, itakuja nafasi nyingine. Ni mbaya kama hichi kitu kitaendelea watakapofika hatua za makundi, watakapoendelea labda robo finali, nusu finali, sababu utakutana na mchezo unapata nafasi moja mechi nzima. Kwa nadhani hata kocha naye pia atakuwa anakaa naye, anaongea naye kwa ajili ya kumbadilisha. Lakini CBE naweza nikasema walikuwa wachovu sana kiasi kwamba hadi Young Africans mood ilishuka. Angalau wachezaji wote walikuwa ni kama kuna muda wana freestyle tu. So kwa namna moja au nyingine Young Africans ana nafasi kubwa sana ya kwenda hatua ya makundi kuliko Simba.
Okay. Tunatambua kabisa katika mechi hiyo, katika forward pale mbele, mtu kama Mzize ni mtu ambaye kidogo mashabiki wa Yanga wana imani naye, wengine wanasema Dube, maana yake mpaka sasa hivi mashabiki wa Yanga wameacha dilema. Kwa jicho la kiuchambuzi unaweza ukanipa tofauti kati ya Mzize kuwa kama namba 9 na Prince Dube kama namba 9 pale mbele. Mpaka sasa hivi katika mechi hiyo tunatambua kabisa mashabiki wa Yanga wanatamani magoli mengi sana. Na ile mechi mashabiki wa Yanga walienda wakiwa wana mentality kutoka moyoni kabisa, mechi hii tukikosa kosa sana ni kuanzia 3 plus.
Utofauti wa Dube na Mzize upo kwenye maturity zao. Dube akikaa pale mbele unamuona kabisa ni mchezaji ambaye unamuona yani ni striker au ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kukupa magoli mengi. Yaani ukitaka magoli mengi ukaniambia mshambuliaji gani ambaye aanze kwenye kikosi cha Yanga, Dube ndio lazima atakuwa first priority. Asipofunga ana uwezo wa kukupa pasi. Kwa tukija kwa Mzize, sio kwamba ni mchezaji mbaya, lakini naweza nikasema huu msimu ndio msimu ambao nimemuona Mzize yule ambaye tulikuwa tunaambiwaga kwamba huyu kijana anajua sana. Hizi nafasi ambazo anakosa Dube ndio nafasi ambazo alikuwa anazikosa Mzize msimu uliopita. Yaani ukiniambia leo hii kwamba Dube akae pembeni alafu aanze Mzize, wewe utakuwa tu umetumia hisia. Lakini ukikaa kwenye fact, huwezi ukaniambia eti Dube akae nje aanze Mzize alafu unakuwa umesolve eti tatizo la kufunga. Dube ni mchezaji mzuri, kukosa nafasi kwa mshambuliaji kama nilivyosema awali ni kitu ambacho ni cha kawaida. Ni kama kwa goalkeeper kufungwa. Diara afungwe useme sasa toka aje Msheli, hapana, kufungwa ni kitu cha kawaida kwa mshambuliaji. Hawezi akapata nafasi 10 akafunga zote 10. Yaani obvious kuna ambazo atazikosa. Kwa hiyo kwa upande wa Prince Dube ni wazi kakosa nafasi nyingi, lakini mwisho wa siku yule ndio mshambuliaji ambaye lazima kocha uende naye kwenye mechi kama hizi.
Labda kwa mechi kama hii unacheza na CBE, ukianza na Mzize, mimi naweza pia nikakuelewa. Sababu Mzize kwenye kikosi cha CBE anaanza moja kwa moja.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni hisia sana ndio zinakuwa zinamuongoza mtu akisema eti next game Dube asicheze aanze Mzize. Lakini ukikaa kwenye fact, Dube huwezi ukamweka nje kwenye kikosi cha Yanga akaanza Mzize. Maybe Jean Baleke kama na yeye angekuwa na ile fitness ya mechi nyingi, kwa sababu hauwezi ukamchezaji ambaye hajacheza mechi nyingi. Yani haijalishi ulifanya mazoezi kiasi gani. Mechi ni mechi tu, fitness ya kwenye mechi kama hauna hauwezi ukadeliver. Ni Jean Baleke ndo ambaye anaweza akamchallenge Prince Dube kwenye namba pale Yanga. So Mzize ndio maana unaona hata akifunga mechi mbili mfululizo, mechi inakuja anaanzia nje. Hiyo ni kwa sababu pia ya kumlinda yule, bado ni mchezaji mdogo, bado ana vitu vingi sana vya kujifunza. Sometimes hata akikaa nje wakati Dube anakosa, yeye kuna kitu anajifunza kwamba kumbe na mimi nisipige vile nikiingia. Ndio maana akiingia unamuona anakuwa na utofauti mkubwa, lakini Dube ndio mchezaji wa kwanza.
Dube.
Dube.
Bana, yeye anasema Dube ndio mchezaji wa kwanza. Pia ametoa asilimia kabisa katika mechi ya Jumamosi. Mtu amepewa asilimia kubwa ya qualify ni Yanga, amepewa asilimia 80 kwa upande wake. Bana,
Yanga mimi nimempa 90, Simba 65, 75.
90. Manake hiyo 10 unawachia CBE.
Yanga 90. Yeah, 10 wataishi nayo.
Bana, naamini unamtambua mwenyekiti wa wasemaji. Bana, kama kawaida yetu Kanyuka TV huwa tunafuatilia kinachotrend mtandaoni. Mpaka sasa hivi kinachotrend mtandaoni kipindi hiki ni mwenyekiti wa wasemaji anasema kabisa walio unfollow Salim Salim waende wakamfollow pia. Pia kuna za ndani ambazo unazitambua kabisa kama mchambuzi ambao umeweza kuzifuatilia na ni tweet ambayo ametweet mwenyekiti wa wasemaji.
Ally Kamwe kaandika kupitia mtandao wa X kwamba walio unfollow Faisal Salum wamfollow tena, lakini ile kaiandika tu bado, yani kwenye hili swala la Faisal bado changamoto ipo sana. Ni yeye Faisal ndo ambaye bado hajaongeza tu mkataba na Azam, lakini uwezekano wa kuongeza mkataba bado upo, uwezekano wa kuvunja mkataba wake kwa wakati kama huu hauwezekani.
Bana, hatuwezi tukaona kabisa ni kama ishara mojawapo kwa sababu tunatambua kabisa mwishoni mwa msimu huu Pacome Zouzoua anaondoka. Pia na kule upande wa pili tunatambua kwamba Faisal hajaongeza mkataba na pia walisema kabisa endapo Faisal akitaka kuuziwa katika klabu yoyote ile wawasiliane na nani? Yanga. Hatuwezi tukasema ni kama vile ishara yote kidogo anaotupa mwangazo wote hapo, mwanga kidogo hapo.
Yanga wanalifuatilia hili swala la Dube na Azam kwa ukaribu. Simba na wao wanalifuatilia, lakini kuna vilabu vingine pia vya nje vinafuatilia, Wydad, Mamelodi, Kaizer Chiefs, nao pia wanamtazama huyu huyu Faisal. Kwa hiyo kusema kwamba inaweza ikawa ni green light bado, kwa sababu kwa hivi sasa ukitaka kuvunja mkataba ni bilioni 1.3. Mwisho wa msimu itakuwa ni milioni 600. Milioni 600 ndio ambayo timu zote zinaitaka, na milioni 600 timu yoyote inaweza ikaziweka kati ya hivi vilabu nilivyokutajia. Lakini still mimi kwa matumaini yangu niliyokuwa nayo, Faisal hafikirii tena kubakia hapa. Faisal lazima atakuwa anafikiria kwenda mbele.
Kwa maana yake hiyo tunaweza tukasema ni propaganda ambayo inaendelea mtandaoni.
Ya, unachangamsha sometimes, sababu kama walikuwa wamepoa na Azam na wenyewe unawakumbusha kwamba mkimwacha wewe tunamchukua.
Bwana mtazamaji wa Kanyuka TV, hapa nilikuwa Kigoma, maeneo moja napaita Kilimahewa, ambapo radio station kubwa ya kurusha matangazo Main FM, redio ya kijanja hapa mkoani Kigoma inaonyesha matangazo. Nipo zangu hapa nimeweza kuungana na Ismail, mmoja wa wachambuzi masuala mazima ya soka, ametupa takwimu zake, pia ametupa mapungufu ambayo katika mechi za kwanza zilizotokea katika vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Pia amesema ipi imarike ili Yanga na Simba ziweze kuqualify kwenda katika hatua ya group stage ama hatua ya makundi. Bana mtazamaji wa Kanyuka TV, kipindi kwa unakitazama sasa hivi ni Sport Corner kutoka hapa Kanyuka TV. Usisahau kusubscribe na comment na kushare ili wa kwanza kupata habari zetu za kila siku.